Asante Runama Bai kwa taarifa hiyo. Tukisalia bado kwenye uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Bukoba Jacob Nkwera amesema kuwa uchaguzi wa wajumbe mchanganyiko katika mtaa wa Nyamkazi haukufanyika baada ya mgombea ujumbe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mtaa huo kata ya Miembeni manispaa ya Bukoba mkoani Kagera Philbert Kashozi kufariki siku moja kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Faisal Ahmed kutoka Kagera ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na EATV amesema kuwa kutokana na msiba huo, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, uchaguzi huo utafanyika tena ndani ya siku 40.
Kwa mujibu wa taratibu, ukisoma ile kanuni ya 21 kwamba mgombea akifariki mara baada ya uteuzi inatakiwa ndani ya siku 40 chama kiwasilishe jina mbadala kwa maana ya mgombea mwingine ili taratibu za uchaguzi ziweze kufanyika. Kwa hadi siku ya tarehe 27 tulivyofanya uchaguzi, hatukuweza kufanya uchaguzi wa wagombea nafasi ya mchanganyiko katika mtaa wa Nyamkazi.
Baadhi ya wagombea katika kata hiyo ya Miembeni wameeleza kuwa chanzo cha kifo cha marehemu ni baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Baada ya chaguzi hizo za chama alipata homa, mafua na kikohozi, akaanza kujisikia vibaya. Ndani ya wiki moja akawa vibaya, akalazwa katika kituo cha Zamzam, akaruhusiwa baada ya siku 4, baadaye akarejeshwa nyumbani. Siku moja akapata shida tena, akarudishwa hospitali government. Hivyo mpaka mauti yanamkuta ilikuwa ni siku moja kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa kufanyika, akakata roho.
Kwa kweli tuna masikitiko na majonzi makubwa. Jana tumemhifadhi mwenzetu, lakini mi naamini ni mapenzi ya Mungu kwa sababu hakuumwa kwamba aliumwa labda malaria au nini, ilikuwa ni kikohozi, mafua basi, lakini tunaamini mapenzi ya Mungu yametimia.
Aidha, wagombea zaidi ya 300 walioshinda kwenye uchaguzi huo hii leo wameapishwa na kuahidi kutatua changamoto za wananchi.
Niko tayari kushirikiana nao katika tatizo lolote lile litakalojitokeza, nikiungana na wenzangu waliochaguliwa pamoja na mwenyekiti wangu, tukishirikiana, maana baada ya uchaguzi maisha yanaendelea.
Lakini pia hata wale waliokuwa wagombea wenzangu wa chama cha ACT Wazalendo na chama cha Chadema, ninaomba tukae pamoja, yale mawazo yao ambayo wangetegemea kwamba aidha wangepata wenyekiti wa mtaa huo wangeweza kuyafanya, tushirikiane pamoja kwa sababu tunakwenda kujenga Tanzania moja.
Tayari wenye viti pamoja na wajumbe wamekula kiapo katika uwanja wa Kaitaba na majukumu ya kuwatumikia wananchi ndio yanaanza rasmi. Faisal Ahmed, EATV, Kagera.
Asante Faisal kutokea mkoani Kagera, na umezungumza kuhusu viongozi waliochaguliwa kuanza kuapa. Taarifa hiyo pia ipo katika eneo hili ambapo viongozi wapya wa serikali za mitaa katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga wameapishwa.